Meanwhile, the Music Copyright Society of Kenya has invited the DCI to the institution to investigate the loss of 56 million shillings from more than 17,000 artists in Kenya, as advised by the chairman of the Kenya Copyright Board. MCSK has urged musicians to come on board and build the plight of artists. MCSK Chairman Pamela Binale has promised to streamline operations in the office to address the plight of artists.
Fedha zetu zinatumika kuhongana katika kila afisi na kila sehemu ambayo wanajua ya kwamba tunaweza ingia kule kutafuta uhaki. Fedha zinapelekwa huko. Tunapotafuta uhaki hata kutoka kwa mapolisi, tunakuta already washafika huko.
Hata press wamelipa huko, tusilipwe. Sasa hii wamelipa mpaka goons waje hapa. Na sisi we are doing the right thing. So I'm addressing this to the leadership of this country. If you guys are for the will and the betterment of our members, kindly come to our rescue, because sisi hatutaki, sisi tunatetea members.
Wasanii tunaumia, tunateseka. Muingililie chama cha MCSK ambacho kina collect katika taifa la Kenya, na hiyo pesa haifikii mwanamuziki. Sisi kama bodi mpya tuko tayari kufanya kazi na serikali, tuokote pesa, msanii afanye apate haki yake.
A few people led by one Ezekiel Mutua keep on withdrawing millions of shillings every day, every night. We are informed and we need the DCI to investigate the lawyers that are being used, because we are made to understand that they are the conduit of stealing and siphoning money from MCSK.
All right, and that's where we wrap up News Desk this Wednesday. Thank you so much for your company. My name is Grace Nganga. Up next is Inside Sports with my colleague Robinson Okenye. Stay tuned.